Ni tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kama ilivyo ada, mapema kabisa tunapata fursa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi ni Sheikhani Mzaina, asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe kama wewe ni mpya, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko ili twende pamoja zaidi. Lakini kikubwa wewe usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho utakisikia na kukitazama kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja tuanze udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni machinga wafunguka kwa Rais Samia. Kufunguka nini? Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ateua kaimu jaji mkuu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Gazeti la Habari Leo limeandika Rais wa Burundi kutembelea SGR bandari ya Dar, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika familia ya Mtanzania aliyeuawa Marekani yatoa ya moyoni, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika kigogo Vodacom aeleza alivyochunguza simu ya Sabaya, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo. Habari Leo likiandika Tanzania Ufaransa mambo safi, miradi ya kimkakati, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni mwelekeo mpya, mahakama yapokea maelezo ya mshtakiwa aliyedaiwa kukiri kosa na kumuhusisha Mbowe, jaji ajiondoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika machinga walia na maeneo mapya wataka kumuona Samia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika madeni ya PSSF yalishtua bunge, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika pingamizi la Sabaya la gonga mwamba, habari katika ukurasa wa 3. Walimu waoga vichakani kwa kukosa vyoo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika jinsi Gaddafi alivyompindua mfalme akiwa na miaka 27, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Biashara na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru lenyewe limeandika neema tele kanda ya kaskazini. Neema gani hizo? Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika rais wa Burundi kuanza ziara siku 3 nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Mbowe wenzake wagonga mwamba mahakama kuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia wamachinga wampongeza Rais Samia, awapa shilingi bilioni 5 waunga mkono kwa hamia maeneo salama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru limeandika shirika la ndege la Ufaransa lazindua safari za Zanzibar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika serikali yatangaza kiama wa waharibifu vyanzo vya maji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia kuzindua chuo cha kimataifa cha itikadi. Habari katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru. Pata nakala yako. Biashara na gazeti la Uhuru, jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni sababu jaji wa pili kujitoa kesi ya Mbowe, mapingamizi ya tupwa, askofu awaombea mawakili washtakiwa kabla ya uamuzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika PSSSF hoi PAC yataka serikali kulipa trilioni 4.6. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti la Nipashe limeandika mawasiliano ya Sabaya yafikishwa kortini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe iliyomo limeandika madeni ya TTCL yazidi mali zake. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika RC yazuia milioni 47 ziara ya madiwani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika kunyongwa hadi kufa kwa kuua mke kwa kumnyofoa viungo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika mitaa ya tengwa machinga Kariakoo kusubiri waendako, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe michezo lenyewe limeandika Nabi atetea kukata pumzi kikosi Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbappe rahisi sana kucheza na Messi, habari katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni uwezo wa Rais Samia watambulika kimataifa. Jarida la The Muslim 500 la nchini Jordan lamtaja kuwa mwanamke mwenye ushawishi mkubwa katika uongozi, wagusia alivyoonyesha uwezo mkubwa katika bunge la katiba mwaka 2014 kwa kusimamia mijadala mizito. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika Rais Ndayiragije kutoa kesho ziara ya siku 3 nchini, habari katika ukurasa wa 4. Ahukumiwa kifo mauaji ya mkewe ili apate utajiri, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Akina Mbowe waangukia pua kesi ndogo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari, Jamvi la Habari likiandika wakili IPTL akubali kuingia makubaliano na DPP, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Yanga yasema hatubabaishi, Kapombe Zimbwe show show wapewa kazi maalum sasa mnalo hilo, Meddie Kagere uhakika Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika CR7 apima upepo, Salah Lukaku auba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Azam kamili ya wafuata wa Arabu, habari katika ukurasa wa 2. Nabi Saido sasa fresh, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara kesho Ijumaa, Kagera versus Mtibwa saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Sport Extra, ni uhondo tu. Alhamisi ya leo lenyewe limeandika Fei Toto balaa lingine, atoa siri ya mabao ya kideoni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Simba waswana wanakufa nyingi da, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakijiandaa kuwavaa Jwaneng, Simba yafanyiwa umafia da, habari katika kurasa za ndani. Manara bao la Fei Toto lipewe tuzo ya dunia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gomez atengeneza pacha tatu hatari Simba. Kanuti apewa rungu Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Senzo, Yanga hii tutaelewana tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia hapa ipo ratiba Arsenal versus Aston Villa, Man United versus Liverpool. Hizi ni mechi za ligi ya Uingereza. Pata nakala yako ya gazeti la Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.